Kutoka kanda ya Ziwa huko Mwanza. Na sasa tusogee Katavi ambapo wazazi na waalimu wametakiwa kuwafuatilia watoto wao katika masomo na kuwashindanisha maswali ya papo kwa papo ili waendelee kufanya vizuri katika masomo ya sayansi na hisabati. Wito huo umetolewa na afisa elimu mkoa wa Katavi Ernest Hinju katika hafla ya kuwatunuku vyeti na tuzo wanafunzi 10 bora waliofanya vyema baada ya kushindanishwa katika shule za msingi za Katumba, Mnyaki na Msakila. Taarifa ya Adolf Mbata kutoka Katavi inaeleza kwa kina.
Akizungumza baada ya kukabidhi zawadi hizo kwa wanafunzi 10 bora waliofanya vizuri, afisa elimu mkoa wa Katavi Ernest Hinju amesema ushindani huo utafanya mkoa huo ufanye vizuri zaidi katika mitihani ya darasa la saba.
Kwa kufanya tukio kama la leo inatusaidia vitu vingi sana. Moja, inasababisha kuleta burudani, maana tumezoea burudani tu muziki. Lakini mbili, shughuli hii inaamsha ushindani, inaamsha ushindani wa kitaaluma, ushindani baina ya shule moja na shule nyingine, ushindani baina ya halmashauri moja na nyingine, na vivyo hivyo mtavona mfanye vipi kata hadi kata, darasa hadi darasa, ambapo ndio lengo letu la kufanikiwa kitaaluma linazidi kufanikiwa.
Haton Kiejo ni mdhibiti wa ubora wa elimu ya msingi mkoa wa Katavi pamoja na afisa elimu msingi manispaa ya Mpanda Jenny Lutego wanazungumzia umuhimu wa mpango huo.
Tunapoendelea kutoa mafunzo kwa hawa vijana, tusiegemee zaidi wale wanaomaliza, yani darasa la saba. Tuanze kuwajengea uwezo kwa madarasa yote, kuanzia madarasa ya chini mpaka wanapofikia kiwango cha kuhitimu elimu ya msingi.
Mtazamo huo, miongoni mwa mikakati tulionayo ni kuinua ubora wa elimu katika mkoa wetu, lakini pia katika halmashauri. Sasa basi, katika hiyo mkakati au mpango wa kuinua ubora wa elimu, tunajua kabisa kwa sisi kama manispaa, nasema kwa sababu nawakilisha manispaa, sisi bado mtazamo wetu ni kusonga mbele.
Baadhi ya wazazi na wadau wa elimu wakazungumzia changamoto walioiona kuhusu watoto wasioweza maswali ya papo kwa papo.
Popote tulipo, mkoa wetu ni mmoja, tuwaunge mkono walimu, wenye viti wa shule. Basi fikeni kwenye ofisi zenu, mtoe matatizo ya shule zetu, wananchi waweze kushiriki kuyatatua.
Baada ya kuona kwamba mtoto hajui kwamba mayai yakipikwa kwa mara moja yakiwa 10 kwamba yanashuka, nimegundua kwamba mimi na kamati yangu au walimu wangu na jamii kwa jumla tunakwenda kukaa na kuhakikisha kwamba watoto wetu tunawaweka mahali pazuri, kwa sababu hawa ndio viongozi wa taifa la leo na kesho.
Picha mashuleni na kuelekeza kwamba sio vifaa vya kuhifadhi kwenye store zetu, ni vifaa ambavyo watoto wanatakiwa kuvifahamu.
Kutoka mkoani Katavi, Adolf Mbata, TBC.